NTV.
Na watu wanaoishi na ulemavu wanataka kujumuishwa serikalini kwa kupewa vyeo vya uteuzi kama inavyotakikana kisheria. Kulingana na shirika la kuinua wanawake wa jamii ya Endorois, watu wanaoishi na ulemavu kutoka kaunti 17 wamekuwa na wakati mgumu katika miaka 5 iliyopita baada ya kukosa kupewa uwakilishi bungeni. Vilevile, watu hao wameyataka mashirika yanayohusika kuhakikisha kwamba usawa katika uteuzi wa bunge unazingatiwa, maseneta na hata udiwani, kuhakikishia nafasi mbalimbali na kuhimiza ujumbe wa amani, kukinga walemavu dhidi ya fujo zozote wakati wa uchaguzi mkuu wa Agosti 9.
From 2017, there were 17 counties that were not having a representation of persons with disabilities in county level, and we want to bridge the same gap. Maybe when we come out of election, we want to share a different report that there is a lot of inclusiveness.
The security issues that persons with disability should be given security and concern to all securities working agencies there. This is why, because during any conflicts of any community, not only in Kenya or around the world, the person who suffers is a person with disability.
This 2022 election will be different in 2017 because PWDs hoping tutakuwa included there in those seats, and not only the MCA seats, but all seats ya politics.